Na zahanati moja katika kijiji cha Kipingi eneo la Nyatike kaunti ya Migori inakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji pamoja na umeme, hali ambayo imeathiri pakubwa uwezo wake wa kuwahudumia wananchi kwa miaka mingi. Zahanati hiyo ambayo ndiyo tegemeo kwa wakazi eneo hilo lilijengwa mnamo mwaka 2007 na haijawahi kuwa na maji wala umeme tangu ilipoanza kutoa huduma. Wakazi wa eneo la Kipingi pamoja na vijiji vya Ndhiwa, Luanda, Konyango, Diruma na Aora Chuodho wameelezea jinsi wanavyoendelea kutaabika kutokana na ukosefu wa maji.
Hapa ya Kipingi tuko na shida mingi sana. Shida ya kwanza ni shida ya maji. Hakuna maji hapa kwa Kipingi Hospital. Tena mambo ya sitima. Tumeshapiga kelele muda mrefu sana kwa hiyo mambo ya stima.
Kama serikali kusaidie kulete hapa maji na ile stima.
As a result, the county has decided to come up with the Rural Water Company, which will be responsible for managing all the rural projects for purposes of sustainability. We have enacted a law. Our county assembly, the County Assembly of Migori has come up with a legislation, Migori County Water and Sanitation Act 2022, which gives me the power to form a rural water board. So in the course of the year, we will have another company called Migori Rural Water and Sanitation Board to manage community projects.
Na mahakama ambayo inashughulikia kesi za